Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana kuona ile video ambayo Paula alikuwa akizungumza na mpiga picha wake kwamba bwana anasikia amenyang'anywa renji, alafu Paula akawa ametoa jibu fulani hivi design kama kafyonza na kumshusha yule mpiga picha kwa kutumia macho, akampandisha na kumshusha alafu akafyonza manake, lakini katika hali fulani hivi ya masihara, kwa manake watu wakatafasiri kwamba anamaanisha Paula kwamba renji haziwezi zikarudi kwa Harmonize, yani renji haziwezi zikarudi kwa Harmonize. Lakini pia mama yake kupitia akaunti yake ya Snapchat huko akatuonesha pia kwamba yuko pale nyumbani kwake Salasala, lakini pia renji akaionyesha kwamba bado ipo ile Kajala 1. Naona bwana, Kajala 1 bado ipo na iliyorudi manake ni moja tu. Kutokana na Mange Kimambi manake anasema iliyorudi ni ile ambayo haina jina, kadi haina jina la Kajala Masanja, lakini ile ambayo yenye kadi jina lipo la Kajala Masanja basi ndo ambayo mpaka sasa hivi Kajala anayo. Kwa hiyo watu wanasema kwamba Harmonize hapo hesabu loss, lakini kuna wengine ambao wakasema kwamba kwa hiyo Kajala Masanja kupitia hii anatuaminisha kwamba yeye ni mdangaji, kwamba bwana lazima baada ya kudanga apate faida. Kwa watu ni wanafunguka vitu mbalimbali, au sio? Sasa Mange Kimambi kaona hiyo video ya Paula ambayo imetafasiriwa kwamba Paula anasema hapa range haziwezi karudi kwa Harmonize. Nadhani tuiangalie hapo, alafu tuangalie kitu gani ambacho Mange Kimambi kaweza kukiandika. So kama ambavyo tumetoka kuangalia Mange Kimambi kitu ambacho alikuja kukiandika ni hapa, ameandika kwamba jibu la Paula baada ya kuulizwa wamenyang'anywa renji. Huyu akaja akaendelea kusema kwamba sijuagi lugha kamili ya hiki kitendo kama ni kusonya au ni kufonya. Anasema nitakuwa nadhani mtakuwa mmeelewa, lakini kwa hiyo hapo kamaanisha kwamba renji haitoki hapa, au sio? Kwa hiyo moja za kucheka Mange Kimambi anasema kwamba Harmonize hapo kazi anayo, maana hiki ndo kimaster plan cha yote, kila kinachosema mama yake anafuatisha binadamu, badamu batamwagika sababu ya range. Manake Mange Kimambi anamaanisha kwamba damu inaweza ikamwagika sababu ya Range Rover. Range Rover. Unaona bwana, Kajala Masanja manake hatakuwa tayari Range ziweze kurudi kwa Harmonize, Harmonize naye hatakuwa tayari Range ichukuliwa na Kajala Masanja. Yakaja akasema hapa nawaza hivi ni kweli au ni kiki kwa ajili ya ile event yake kubwa inayokuja? Yakaja akasema jameni, hawa watu mbili wameachana kweli? Mbona kuna klipu mbili zinaonesha Range iko kwa Paula na Range nyingine ipo kwa Harmonize? Isije kawa alienda kuwapokea airport. Kama ni kiki na wako pamoja, naombeni msiwasapoti tena. Huyu akaja akasema kwamba simu milioni 4 si bora hizo hela angeongeza vitu kwenye kale kaduka kake jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba hakuna cha bure duniani, watarudisha tu, watake wastake. So hapa anaamini kwamba hakuna cha bure duniani, watarudisha tu, watake wastake. Sasa kwamba last time Kajala Masanja alivyoachana na Harmonize alirudisha gari yake, sijui ile Crown mbio. Mara hii kaona Range kagoma kabisa kuirudisha, kwamba kipindi cha kwanza ile Crown Kajala Masanja alirudisha mbio mbio kweli yani, lakini sasa hivi Range mwanadada akagoma kabisa kuirudisha. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje, sonya mpaka upinduke, ila rudisha funguo za Range na milango, frame na grid za duka. Yakaja akasema kwamba kumbe udangaji unalipa sometimes, yeah? Kwa sababu kwamba wenyewe wanatuletea mambo yao public kikinuka, tukianza kuwatukana wanatutafutia wanasheria. Anasema just a matter of time. Anasema kwamba utafunzwa na ulimwengu Paula. Anasema kwamba but before it's too late, nenda hata kwa Lulu Muulize ikitokea amerudi kwenye full age kitu gani asingefanya tena. Kamuulize maisha ya gerezani na ile stress kwenye na zile stress kwenye umri wake mdogo. Anasema wanaume za watu vibabu vilimsaidia nini kwenye age yake? Kwanza Paula hata kuongea ujui, confidence kwenye public huna kabisa. Akili za darasani huna pia. Anasema hizo drama na kikekiki zitakuacha hapo in 5 years. Tutahamia kwa Sasha. Anasema kuna mtoto wa Mobeto pia, kuna Tifa, kuna Kuki. Yani muda tutawagombanisha tuunde timu. Anasema kuna mtoto wa Sheta pia. Du. Hapa yeye kitu ambacho anakisema ni kwamba in 5 years watahamia kwa Sasha, mtoto wa Faisali na Sugu, mtoto wa Hamisa Mobeto, akina Tifa, lakini pia Kuki wa Aunty Ezekiel, lakini pia kuna anasema tutaunda timu, lakini vile vile bila kumsahau mtoto wa Sasha. Kwa sababu kwamba mwambie, maana kuna kipindi kalikuwa kanatukana sana watu, kanaita mashangazi. Mwingine akaja akasema Kipaula ni kijinga sana, kinajiamini, anajiamini utadhani ni mzuri sana yeye. Ana kila kitu, kwamba anajiamini utadhani yeye ni mzuri sana, ana kila kitu, wakati uzuri ndio anao. Wakati uzuri ndio anao, lakini si wa kutisha sana. Kila siku anaona star wetu yanavyo wakuta, kwa nini hawajifunzi? Anasema mtoto mdogo kubeba mahela, kubeba mahekaheka kama haya ya nini sasa? Anasema huyo baada ya miaka 5 mbele tutakuwa tumeshamchoka kwa sababu ya vitu ambavyo anavifanya leo. Du.